Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema kuwa hatosita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yeyote atakayechoma moto misitu inayopandwa kupitia kampeni ya upandaji inaendelea mkoani humo. Mwanri ametoa kauli hiyo baada ya kumsamehe mama lishe aliyefungiwa kufanya shughuli zake kwa muda wa siku 3 kwa madai ya kumwagilia maji ya sabuni miti iliyopandwa katika eneo lake. Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa muda wa siku 3, Pili Saidi, mkazi wa mtaa wa Sokoni mjini hapa, kazi zake za upishi zilisimama baada ya kufungiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora.
Wacha wapite wanao, wapite wanoko, lakini miti ibaki salama.
Hata hivyo, kwa sasa Pili Saidi yupo huru baada ya kuomba msamaha na kupanda miti mingine yeye mwenyewe.
Mimi nilikuwa nimekasirika na wateja na ndio maana nilijisikia nikajibu vile, ila naomba nisamehe.
Baada ya tukio hili, ninaagiza na ninaamrisha biashara zote za leo dada zitafunguliwa.
Kufuatia vitendo vya aina hiyo na kasi ya uchomaji moto inayoendelea katika maeneo mbalimbali mkoani humu, Mwanri anasaini barua zenye maelekezo kwa watendaji.
Nasema barua zinakuja mkuu. Watu tunakwenda na zile zinaitwa sera za mbanano. Kwa hiyo bana hapa na ule mbana, na ule wa mbana, tunabana mpaka mtu wa mwisho pale chini. Kwa hiyo mtu ukiweka kwenye mtaa wako au kwenye kitongoji chako, mtu wa kwanza mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa. Wanajuaje? Na wewe tunakubania huko. Na wewe kabande unatoka huko kule walioko chini yako. Bana.
Uongozi wa pamoja ndio siri ya mafanikio. Na mimi naamini kabisa katika hili tuko pamoja.
Sisi tutalisimamia na tutahakikisha tunawachukulia hatua wale wote ambao watakiuka sheria na maagizo hayo.
Pia ameahidi kupiga kambi porini.
Mimi najua kuna watu hapa huwa wanapenda kufanya majaribio. Safari hii mkuu, nitakwenda kununua makoti yangu na wajua, nitakaa kwenye kichaka. Nitakaa kule na watu wangu hivi, nitasubiri watu wanakuja kuchoma moto pale. Nikikamata watu wale, sitawaachia.
Na tutahakikisha kwamba tunaweka ulinzi wa kimya kimya, ukionekana unang'oa ile miti ambayo tumeiweka kwa maana ya uzio wa ule mti tuliopanda, tukikukamata tutakuchukulia hatua.
Tangu Aprili mwaka huu, mkoa wa Tabora unaendesha kampeni ya upandaji miti katika halmashauri zake zote. Lengo ni kurejesha uoto wa asili. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias,